Sasa hayo ni tabia ambazo Yohana alikuwa anakusudia kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake wa kwanza, makabila 12. Sasa wewe utakuja kujua baadaye, oh, kumbe nimeingia katika huu mlango kwa sababu ya tabia zangu, na ni vizuri. Kwa hivyo lazima tutekeleze wajibu ambao Mungu ametupatia ili tupatikane miongoni mwa hizo makabila 12.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Wana wa Mungu na wasalimu wa mjambo, na wakaribisha tena kwenye somo letu la pili, 12 tribe and 144 peke yao ndio wataenda mbinguni. Tumekuwa na presentation ya kwanza, first part. Kama hujaangalia, make sure umeiangalia ili uweze kufaidika zaidi na uweze kuelewa zaidi. Unaweza ukatype 2 12 tribe and 144, 12 tribe and 144 part 1, utaweza kuzipata, utajifundisha mengi, maana uweze elewa part 2 ambayo naenda kuizungumzia sasa hivi. Kama hujaelewa part 1, lazima ufanye wima kuangalia part 1 ili uelewe tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Team Warning Voice of Last Days. Tunashukuru sana kwa msaada wenu na tunashukuru sana kwa jitihada zenu ambazo mmejitolea. Tunasema ni asante. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaonekania tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu kipindi cha mwisho. Mpendwa, tunaishi nyakati za mwisho na kazi ambayo imesalia ni kazi ya Mungu pekee, tena ndiyo kazi ambayo inafunga historia ya dunia. Kwa hivyo lazima tujiweke sawa, lazima tujitayarishe, lazima tuelewe ukweli wote ili tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Karibuni sana tunapoangalia second part ya makabila 12 na 144,000. Hao ni akina nani na pia kazi yao ni gani? Na tukaelewa labda kwa mtasari katika first part ambayo tulikuwa naye, tulielewa kama hautapatikana katika 144,000 basi usikosekane kwa makabila 12, maana hayo ni two groups ambayo watairithi uzima wa milele, hao peke yao, 12 tribe and 144,000, hao peke yao ndio watapatikana kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunapoendelea na somo hili, naamini ya kwamba utaendelea kujifundisha mengi. Sasa tunapoanza, hebu tuombe, alafu tuingie kwenye somo rasmi. Watu wa Mungu, tunaomba. Tunaomba. Mtakatifu, mfalme wa amani, tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda, umetupatia hifadhi njema hadi tukaiona siku ya leo. Tunasema ni asante na tunashukuru jina lako. Ni wakati mwingine ambao imekupendeza ili tuweze kujifundisha somo kuhusiana na 144,000 pamoja na makabila 12 ambayo uliyaweka mfalme. Endelea kuwa nasi, endelea kutupa hekima ya kuelewa neno lako kwa undani. Roho wako Mtakatifu akatamalaki, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Mungu kawafunue wale wanaosikiliza ujumbe huu waweze kuelewa na waweze kuandalika kwa ajili ya uzima wako. Shetani hana nguvu wala hana uwezo wa kuzuia watu wasijue kweli, bali tunaamini katika damu ya Yesu Kristo iliyovunja nyororo za shetani inaweza ikavunja pia nyororo ambazo zimewafunga wengi wasielewe neno lako. Tamalaki, anza nasi ukanitumie kama chombo. Zaidi ya yote, unyenyekevu uwe ndiyo kipaumbele machoni petu, na pia uweze kuondoa kiburi ili tuweze kutumikia, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Basi karibuni sana wana wa Mungu, tunaanza second part ya fundisho letu 12 tribe and 144. 12 tribe and 144, makabila 12 na mashahidi ama living saint 144. Lazima tuelewe, maana kumekuwa na maswali mingi, watu hawajaelewa fundisho hilo kwa undani, hawajalielewa. Sasa labda ningependa kufanya muktasari. Tulisoma katika kitabu cha Ufunuo Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 4, tukaweza kuona ya kwamba kuna destruction ambayo inafaa ivamie dunia na inafaa ivamiwe na malaika wanne, maana wamesimama katika pepo nne ama pembe nne za nchi. Kisha malaika mwingine akaja akiwapigia kelele akawaambia, msidhuru nchi wala miti wala bahari wala wanaokaa ndani yake. Na kenye kinasababisha huyo malaika awaambie ya kwamba msidhuru, maana kuna kazi muhimu ambayo inafaa ifanyike. Ukiendelea mstari wa 5 inasema ya kwamba Mungu ama malaika wa Mungu akawatia muhuri wana wa Israeli, na hesabu yao ilikuwa ni 144,000 waliotiwa muhuri hao. Kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa, ukiendelea wa kwanza mpaka wa 9 utaweza kupata hizo habari. Na tukaelewa ya kwamba andiko hilo alizungumzii makabila kwa damu ama makabila ambayo yamezaliwa na Wayahudi. Hapana. Lakini tunaelewa ya kwamba Biblia Mungu ametumia mifano, na Mungu anapenda kutumia vitu ambavyo watu wamezoea, vitu ambazo watu hawatachanganyikiwa. Na kenye kilisababisha Mungu atumie mfano wa makabila 12 katika Ufunuo 7, maana dunia mzima walielewa ya kwamba Mungu wa Israeli pekee ndio wa kweli, na Mungu ndiye alichagua hayo makabila 12, na kuna sababu tutakapokuwa tunaendelea kuangalia somo hili. Kwa hivyo usikose kunisikiliza makini na kunifata makini ili usipotee. Maana hakuna leo Mungu wa kweli isipokuwa Mungu wa Israeli. Hakuna, na hajawahi onekana. Na kama ataonekana huyo ni wa uongo. Ndio naona leo watu wanasema, Mungu wa Israeli niokoe. Watu wanaamini ya kwamba Mungu wa Israeli aliwatuma manabii kutoka katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo Mungu wao ndio Mungu wa kweli pekee, hakuna mwingine. Kionekana mwingine ni bandia, sio wa kuumba mbingu na nchi. Lakini pia licha ya kuwa watu wameelewa ya kwamba Mungu wa Israeli pekee ndiye anafaa kuabudiwa, Mungu ambaye tunafaa tumuinamie peke yake ni wa Israeli, wanaelewa hivyo, lakini wamekataa neno la Mungu wa Israeli. Wamekubali Mungu wa Israeli, wakakataa neno lake. Saa hii watu wanaomba kwa jina la Mungu wa Israeli, lakini hawafanyi yale ambayo Mungu wa Israeli aliwapatia ama aliwawekea kama misingi waweze kufata. Wamekataa. Wamekataa. Vivyo hivyo, baada ya kukataa Mungu na neno lake, Yesu naye anapokuja kumdhihirisha Mungu, Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 21, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, nilifanya miujiza kwa jina lako. Inamaanisha baada ya Yesu kuja kumfunua Mungu wa Israeli. Maana naye Yesu anasema katika kitabu cha Marko 12 mstari wake wa 28 ama 27 anasema, E Israeli sikia, Bwana Mungu wako ndiye mmoja. Yesu naye anatangaza Mungu wa Israeli ni mmoja, hakuna mwingine. Sasa Yesu alipomfunua baba yake ambaye ndio Mungu wa Israeli, Wayahudi walifurahi na watu wengi mpaka waleo wa Kristo wamefurahi. Lakini kuna baadhi hawakumwamini na kuna baadhi walimkataa. Lakini sasa mimi naongelea kwa waliomwamini. Wale ambao walimwamini ndio Yesu anazungumza, anasema wataniambia siku ile ile, Bwana Bwana, nilifanya miujiza kwa jina lako, nikatoa mapepo kwa jina lako. Inamaanisha pia baada ya Mungu kumweka mwanawe duniani, amfunue babaye na alete neno la baba yake duniani. Maana Yesu anasema siyafanyi mambo kwa mapenzi yangu, bali kama nilivyosikia ndivyo ninavyofanya. Kwa hivyo alipoleta neno la Mungu na kumfunua, basi watu walikubali Yesu na wakaamini kweli sio mtu wa kawaida, wakakubali jina la Yesu. Lakini pia wakakataa pia neno ambalo Kristo alikuwa amelileta, na ni neno ambalo alikuwa ametoa kwa baba yake.
Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hao ndio Wakristo wa leo, hawazingatii hilo andiko, hawazingatii. Kwa hivyo wanajiita Wakristo, wanatumia jina la Bwana wa maisha yao, lakini wamekataa neno lake, kama vile Waisraeli walikuwa wanamtambua Mungu wa kweli wa Israeli ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri, lakini wakasahau neno lake. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Sasa hapa kuna kikundi mbili kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna kikundi mbili, 12 tribe na 144,000. Na tukaelewa ya kwamba katika first part ya presentation hii tukaelewa ya kwamba 144 ni limbuko la kwanza ama first fruit, mazao ya kwanza. Na hao tutakuja kujua wanaanzia kazi wapi na watakuwa wamepigana vita aina gani. Kwa hivyo usikose, hii somo ni kubwa sana mpendwa. Tunafaa tuelewe ya kwamba lazima watu wapatikane katika miongoni mwa 144. Ndio naona Spirit of Prophecy inasema strive to be among 144, maana hao wamegarantiwa uzima wa milele. Pia kwenye kitabu cha Ufunuo 7 kuna makabila 12 yametajwa, na tukaelewa hayo makabila siyo makabila ya damu na nyama, hapana, ni makabila ya kiroho. Maana Mungu aliweka agano lake akamwambia Ibrahimu, toka uende katika nchi nami nitakubariki, nao utakuwa taifa kubwa, na nitafanya agano langu kwako. Agano hilo ambalo Mungu alimwambia nitambariki, tunaona alimbariki na makabila 12, na hayo makabila 12 ndio yanawakilisha kweli ya Mungu duniani. Licha ya kuwa sasa hivi waliondokea, lakini bado kuna wale ambao wamezaliwa pia kiroho wakaingizwa kwenye kabila 12 za wale wana wa Israeli. Mungu aweze akaondoa hayo makabila 12 kwa sababu wao wameasi? Hapana. Msingi wa Mungu kwa makabila 12 unabaki, lakini wengine ndio wanaingia kuendeleza kile ambacho Mungu alianzisha. Hivyo kweli ya Mungu hainanga kubadilika. Sasa Mungu alikuwa ameahidi hivi, mpendwa msikilizaji, Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli. Sasa baada ya Mungu kuweka ukweli wake, baada ya Mungu kuwapatia ukweli, akawapatia instruction, hao peke yao ndio wanafaa wafundishe mataifa, na mataifa yakijifundisha yana adopt imani yao, wanaitanishwa kwa jina lao, wanakuwa Waisraeli wa kiroho. Angalia vile Mungu aliwaambia katika kitabu ni cha Kutoka 19 aya yake ni ya 5. Baada ya Mungu kuwatoa katika nchi ya Misri, Bwana akasema hivi: sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. You will be the peculiar people, mtakuwa tunu kwangu. Mungu anawaambia mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote, kuliko makabila yote ya dunia. Mungu anawaambia hivyo. Mungu anawaambia hivyo, na anaendelea anasema, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo niyanenayo utakayowaambia wana wa Israeli. Mungu anaapa na anawaambia, mkishika neno langu na agano langu, basi mtakuwa taifa teule kwangu, mtakuwa makohani ama watoto wa kifalme kwangu. Alafu Petero wa kwanza, ukitaka kuelewa ya kwamba wale ambao wanamwamini Kristo wanaitanishwa kwa jina ya makabila ambazo zilikuwa awali, makabila ambazo zilipewa kweli. Angalia. Oh, Mungu anawaambia watakuwa wakohani wake, watakuwa wana wa kifalme. Je, katika Agano Jipya ni nani wana wa kifalme? Na wanaitanishwa kwa jina la wana wa kifalme kupitia nani? Soma Petero wa kwanza 2 mstari wake ni wa 8. Maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukohani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke katika gizani, mtoke katika gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hilo andiko tutaliendelea baadaye. Saa hii wacha niiweke pause kwanza.
Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri aliwaambia endapo watakubali neno lake na kushika agano lake, watakuwa taifa teule na watakuwa kohani ama makohani ambao watahudumu katika kazi ya kumtukuza Mungu. Tena Mungu anasema ukohani wa kifalme, ukohani wa kifalme. Wanakuwa wafalme kwenye ukohani ama kwenye kazi rasmi, na ufalme huo ni wa Kristo Yesu kwenye kizazi cha mwisho ama kipindi cha mwisho. Kwa hivyo wameona Israeli sio damu tu kama vile watu wanavyofikiria ati Waisraeli lazima wakuwe damu. Hapana, sio damu pekee. Wakati Mungu anaahidi wana wa Israeli, Ibrahimu, nitabariki nitabariki watoto wako na kabila zako. Hiyo baraka ambayo anambariki, anawabariki endapo watasikia neno lake na endapo watazingatia neno lake vilivyo. Lakini wakikataa, si Mungu atawaacha? Lakini akiwaacha, agano lake ambalo amelifanya la kuwabariki makabila 12 aliwezi likaisha. Kuna wale ambao wanaingia kuendeleza agano la Mungu na kuendeleza mibaraka ambayo Mungu alikuwa amenena, wanaitwa Israeli ya kiroho. Israeli ya kiroho. Israeli ya kiroho. Sasa Israeli ilichaguliwa kwanza na Mungu akaweka neno lake hapo kwanza ili mataifa yajifundishe. Tena Mungu anasema hivi katika kitabu cha Isaya 55 mstari wake ni wa 5, tusome mpaka 6. Bwana anasema hivi: tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli. Umesikia? Labda nirudie ili andiko. Biblia inasema, tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Mungu ameahidi akasema, taifa lisilokujua na taifa wewe Israeli usilolijua litakukimbilia Israeli. Yaani wanaitanishwa kwa jina lao, wanaitwa Waisraeli wa kiroho, watakukimbilia. Na wameitwa kwa njia gani? Kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Huyo ni Yesu ambaye anawaita watu, anaita mataifa ambaye Israeli hawakuamini kama wanaweza wakamtumikia Mungu. Pia nao mataifa wanashangaa habari ambayo wamepata kumjua Mungu wa Israeli. Kwa hivyo automatically wanapokubali neno lake, basi wanaitanishwa kwa jina la Israeli, wanakuwa Waisraeli wa kiroho. Tunapoendelea katika Isaya pia 60 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, sikuwahi kujua siri hii, sikuwahi kujua kabisa. Bwana anasema hivi. Hii kitabu cha Isaya, samahani, ni 60 aya yake ya kwanza. Angalia vile Mungu anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu. Na hii ni unabii ambao Yesu anakuja kuutimiliza, na kuja kama nuru ya mataifa, kama kuleta nuru kwa ajili ya kuwaita mataifa waungane na kabila ambalo Mungu alilichagua, kabila la wana wa Israeli. Maana Mungu anasema makabila yatafunikwa na giza. Kwa hivyo hakuna kabila litakuwa na kweli kipindi cha mwisho isipokuwa la Israeli, maana limefunikwa na giza, limetekwa na tawala ya Babeli, hakuna kabisa. Lakini wale ambao watamwamini Kristo ambaye ni Myahudi miongoni mwa makabila ambazo Mungu aliahidi kuweka kweli yake akajenga patakatifu, hawa watakuwa gizani kamwe. Angalia, inaendelea. Maana giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Mungu anasema hivyo, mataifa. Kwa hiyo mataifa ili yakuwe na kweli, lazima yamtafute Kristo ambaye ni Myahudi. Na Kristo alikuja kutimiliza agano ambalo Mungu aliapa kwenye Ibrahimu na kwenye koo 12 za wana wa Israeli. Sasa usipopatikana hapo uzima hauna, na ukikosekana hapo jua ya kwamba haukuwa kwenye kweli, ulikuwa umedanganywa, maana kabila zote zimefunikwa na giza kuu la Ibilisi. Pia tusome kitabu cha Isaya 43 mstari wake ni wa 3. Tunapojenga mada hii lazima watu waelewe. Ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa hivyo Mungu alipopenda Israeli, anasema kuna watu atawatoa kwa ajili ya Israeli. Atawatoa kwa ajili ya Israeli, atawatoa na kabila za watu kwa ajili ya maisha. Kwa hivyo maisha ya makabila zingine zinaokolewa kwa sababu ya taifa teule la Israeli kusimama na kweli na kutangaza kweli. Na unielewe vizuri. Naendelea kusema, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao pamoja nao. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi usizuie. Usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbalimbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kwa hivyo lengo la Mungu kuestablish ukweli wake akaweka kwenye Israeli. Lengo lake ilikuwa ni watu wote dunia kutoka kaskazini, magharibi, wakuja wajifundishe neno la Mungu. Na wanapokuja kujifundisha wanakuwa Israeli ya kiroho. Wanakuwa Israeli ya kiroho. Kisha baadaye inasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Naendelea kusema walete vipofu walio na macho na visiwi walio na masikio, na wakusanye mataifa yote, kabila zote watakutanika. Leta viziwi walio na macho, yaani wanafaa wafundishwe kweli ya Mungu ili upofu wa kiroho ondoke. Ndio naona wanaitwa visiwi walio na masikio, lakini hawajai sikia kweli, hawajai pokea kweli, kwa hivyo wanaitwa visiwi. Vipofu walio na macho hawajai ona nuru. Hao ndio wanajulikana kama watu wa mataifa. Kwa hivyo lazima wajifundishe kwenye tribe ya wana wa Israeli. They have to be among the 12 tribe of Israel. Wakikosekana hapo mataifa yote, my friend, umejidanganya. Utakuwa umejidanganya. Oh, kumbe baada ya Mungu kuweka kweli yake anaita mataifa wajifundishe. Sawa, tuendelee. Inamaanisha ya kwamba baada ya Israeli wa mwili kuasi, Waisraeli kwa damu kuasi, Mungu abuni kabila zingine za kusimamisha kweli yake? Hapana, bali anawaridhisha mataifa kweli ambayo Mungu alikuwa ameweka Israeli. Angalia kwenye kitabu cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 22. Bwana anasema hivi: kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana asema hivi, hivi sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Mungu hakuwa anafanya tu agano lake kwa ajili ya nyumba ya Israeli peke yake, hapana, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mliolitia unajisi katika mataifa mlio waendea. Oh. Kumbe Waisraeli kuna wakati walienda kwenye mataifa wakajitiwa unajisi, maana kabila za mataifa tumeona yamefungwa, yamefunikwa na giza kuu, hawana kweli. Lakini waliwaendea, walipowaendea Bwana anasema jina langu limetiwa unajisi. Hata leo ibada mingi za kipagani ndani ya kanisa, ibada ambazo zimetoka kwa mataifa hazimpendezi Mungu, zinaitwa ibada za waliojitungia wenyewe na zinaonekana kana kwamba zina hekima machoni pao, lakini ni ibada waliojitungia wenyewe. Yesu anasema wananiabudu bure.
Wananiabudu bure, wameacha amri yangu. Kwa hivyo wana wa Israeli walipoondokea kweli, wakaungana na mataifa, Mungu alianza kulalamika. Mungu akasema, nitalitakasa jina langu, nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mulilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yenu, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa kati ya nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitanyunyiza maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa na uchafu wenu wote. Ilikuwa ni mpango wa Mungu mataifa yote wajifundishe kwa Israeli, yaani mambo yanayohusiana na mbingu, ufalme wa mbingu lazima wajifundishe kwa Israeli. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ndio naona Mungu anasema hivi katika kitabu cha Kutoka 25, baada ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sababu kuu ya Mungu kuwatoa katika nchi ya Misri ni kwa sababu ya kuweka msingi wake imara, awawekee foundation ili wasipotee. Maana baada ya Yusufu kufa walisahau na maagizo ya Bwana, wakasahau na ahadi ambayo walikuwa wameahidiwa. Lakini Mungu anasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, wewe Musa enda ukawaokoe, nami nitafanya agano nao, watakuwa wana kwangu, nami nitakuwa baba kwao. Baadaye Mungu anamwambia kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wake ni wa 8, Mungu anasema hivi, akamwambia Musa, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hivyo kabila peke yake duniani ambalo Mungu aliweza kuketi kati yao ama aliongea nao ama aliweza kuongea nao ni kabila la wana wa Israeli peke yake. Mungu akasema nifanyie patakatifu ili niweze kukaa katikati yao. Na kuanzia hapo Mungu akamwambia mataifa yatajifundisha kutoka hapa. Nyinyi ndio mtakuwa mnajifundisha kutoka, nyinyi ndio mtakuwa mnafundisha watu wa mataifa vile mimi nataka niabudiwe, vile mimi nataka mambo iwe, kila kitu nyinyi ndio mtawafundisha. Na Mungu akawakataza akawaambia hivi, akawaambia wasijifundishe njia ya mataifa. Ukisoma Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza, sikiza. Mungu akasema, enyi nyumba ya Israeli, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno niwaambialo. Bwana Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Mungu akaweka foundation akawaambia, hii ndio msingi ambao mnafaa mfuate. Msianze kuuliza watu wengine ati tuabudu aje Mungu, tufanye aje, ukweli uko wapi? Hapana. Mungu aliwakataza akawaambia, msijifundishe katika mataifa. Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka wa leo. Wewe ambaye utapatikana umejifundisha katika mataifa isipokuwa kwenye taifa la Israeli na ukuwe ndani ya imani ya Israeli, my friend, umepotea. Ibada yako haitambulikani, haitambulikani. Ibada yako kama utakuwa umejifunza kutoka Uarabuni, umepotea, au ni Waislamu. Ibada yako kama utakuwa umejifundisha kutoka Rumi, umepotea, au ni Wakatholiki na wengineo, umepotea. Lazima ibada itoke Israeli. Lazima Israeli tukubali tufundishe ukweli, maana Mungu aliweka msingi wa kweli, na lazima na sasa tukisha kubali ukweli ambao Mungu aliwapatia, tunakuwa Waisraeli wa imani, Waisraeli wa kiroho, licha ya kuwa tutakuwa wenye rangi tofauti tofauti na vimo tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, lakini tunapokubali neno ambalo Mungu aliweka katika nchi ya Israeli ama alilowapatia Waisraeli, basi tunazaliwa upya na tunakuwa kama wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu hawezi akaangalia wewe wakati umeamini neno lake akuangalie kama mtu wa mataifa tena. Hapana, Mungu anakataa, na hiyo tutakuja kuelewa tunaposoma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 6 mstari wake ni wa 4. 6 mstari wake wa 4, Mungu anasema hivi: sikizeni e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Bwana ndiye mmoja. Alafu inaendelea kusema, nao mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kwa hivyo umeona hiyo msingi kweli ambazo Mungu aliwapatia wana wa Israeli, akawaambia lisiwahi ondoka kamwe katika familia zenu, katika familia zenu. Na Mungu akawaambia lazima wafundishe wanako, watoto wako, lazima waelewe. Usinyamaze. Inamaanisha hili ni neno ambalo linaenda generation after generation, kizazi baada ya kizazi, maana ni kweli ya Mungu. Inaendelea inasema, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako na yakuwe kama utepe katikati ya macho yako, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya mlango wako. Kwa hivyo hiyo ndivyo ilivyokuwa desturi ama foundation vile Mungu aliestablish ukweli katika wana wa Israeli akawapatia. Kwa hivyo wanapotia unajisi jina la Mungu kwa sababu ya kujifundisha desturi za mataifa, wanakuja na nuru ingine, wanaleta kuharibu foundation ya Mungu kama vile makanisa mengi leo yamefanya. Mungu anasema nitaachana nanyi, lakini agano langu litadumu. Sasa baada ya hao kufanya hivyo, Mungu alimtuma Yohana Mbatizaji. Sikiliza mpendwa msikilizaji, Mungu alimtuma Yohana Mbatizaji kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa kwanza. Angalia 3 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri habari njema katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali. Kwa hiyo kazi ya Yohana kutokelezea, alitokelezea kuwakusanya Waisraeli ambao wamelinajisi jina la Mungu. Walienda katika mataifa, wakaenda sehemu ambayo Mungu hakutaka waende. Mungu alitaka wabaki na kweli na wafundishe mataifa kweli, lakini badala ya wao kufundisha watu kweli, wao walienda wakachukua dogmas za mataifa, mafundisho ya mataifa, wakaleta kwao, wakainajisi ama wakaharibu ahadi ya Mungu, wakaharibu ahadi ya Mungu. Sasa Mungu, ahadi ya Mungu haiharibiki. Mungu anaendelea kuisimamisha na anatuma manabii ili ahadi yake isiharibike ya kuwabariki wazao wa Ibrahimu. Na hao wazao tutajua ni akina nani, wazao wa kiroho. Sasa Yohana alipokuja aliwaambia hivi kwenye mstari wake wa 7 anasema hivi: hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kukimbia hasira itakayokuja? Oh, kumbe hata Masadukayo, Mafarisayo walikuwa wametoka kwenye kweli, kwenye msingi wa kweli. Kwa hivyo walikuwa wanangojea hasira ya Bwana. Na hao ni viongozi wa dini, Masadukayo, Mafarisayo, na Yesu aling'ang'ana nao sana hao. Kwa hivyo walitoka kwenye kweli, na Yohana anawaita direct kizazi cha nyoka, yaani wana wa shetani. Mstari wake ni wa 8. Yohana anawaambia, basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze moyoni mwenu ya kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana anawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Ndio nikakwambia ya kwamba ahadi ya Ibrahimu haiwezi kazimwa, itaendelea. Wakati wana wanaotoka kwenye viuno vya Ibrahimu na wana hao ambao walipewa kweli, licha ya kuwa walitoka kwenye vizazi vya Ibrahimu, kwenye kiuno cha Ibrahimu, lakini wakatae kweli, Mungu ataanzisha kizazi kingine ambacho kitaendeleza kweli ambayo alipatia wazao wa Ibrahimu na wakakataa kumaliza. Yohana anawaambia ya kwamba Mungu aweza kuinua watoto katika mawe na amuinulia Ibrahimu, na andiko hilo lilitimia. Watu wengi hawana habari, Wayahudi hawakuelewa, hawakuelewa. Lakini akawa anawaonya, anawaambia Mungu anaweza kuinua ndani ya haya mawe. Hayo mawe, maana walinena kwa mifano, yanasimamia kabila ambazo hazikupewa kweli, kabila ambazo hazikumjua Mungu wa kweli. Lakini Mungu anafanya miujiza, zinajua kweli na zinafanya kazi ambayo wana wa Israeli wameiacha. Maana kazi ya Yohana ilikuwa ni kufanya hivi. Hebu angalia Luka 1 mstari wake ni wa 15. Angalia tunapojenga mada hii, angalia 1:15. Inasema hivi, Luka 1 mstari wake ni wa 15. Mungu anasema kwa sababu hiyo atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajaza Roho Mtakatifu hata tangu utumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele katika roho ya Eliya. Kwa hivyo Mungu anasema atawarejesha wengi miongoni mwa Israeli waliopotea. Lakini si alikuja akawarejesha wale waliokubali, si waliungana na Yesu, wanafunzi wake waliungana na Yesu, lakini wengine wakakataa. Na wengine walipokataa, Yohana akawaambia Mungu atainua watoto wengine kupitia mawe haya mnayoyaona, kitu ambacho Waisraeli kwa akili yao walijua ya kwamba haiwezekani. Mawe itatokaje mtu? Mtoto atatokaje hapa? Yatazaa aje? Lakini andiko hilo limetimia, maana mawe yalisimamia watu wa mataifa ambao hawakujua neno la Mungu, na tayari wazao wakatoka pale, na wanapozaliwa, Yohana anasema Mungu anawainulia Ibrahimu watoto kutoka mawe. Kwa hivyo watakapokuwa wametoka katika mataifa mengine, hawabaki kuwa mataifa mengine, bali pia nao wanaitwa watoto wa Ibrahimu. Maana Ibrahimu peke yake na imani ambaye alipewa na Yesu Kristo, hiyo ndio ya kweli. Hiyo pekee ndio tunafaa tuishike na tuendelee nayo peke yake. Ukikosekana hapo, wewe umepotea. Umepotea my friend. Sasa licha ya kuwa watatoka katika mawe, lakini bado wanaitanishwa ni wana wa Ibrahimu. Umeona? Oh. Okay. Inamaanisha ya kwamba hawa ambao wanazaliwa kupitia neno la ubatizaji ama neno la kubatiza, wanapokufa, wanapokubali ubatizo, wanapofufuliwa, wamekubali kifo cha Yesu Kristo, pia wamezaliwa katika kabila za Ibrahimu, wamezaliwa katika watoto 12, yaani wanahesabika pale kama watoto wa Ibrahimu. Siangalie Wagalatia, angalia, hakuna mtu ataenda mbinguni asipokuwa mwana wa Ibrahimu. Na kuwa mwana wa Ibrahimu lazima ukubali imani yake, lazima ukubali kuzaliwa na kufa tena kwa Yesu Kristo, ili maana Kristo ndiye alikuja kuwakusanya watu wa mataifa, kuwafanya wana wa Ibrahimu, ili neno la Yohana Mbatizaji litimie ya kumzalia Mungu watoto ama kumzalia Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe. Angalia vile Yesu anasema. Na Yesu anasema hivi kwanza before tusome Wagalatia. Angalia 10:16 kitabu cha Yohana. Yesu anasema hivi, angalia. Anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Maana kondoo wa kwanza ambao ni zizi hili ni zizi la wana wa Israeli. Lakini Yesu anasema kuna kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Inamaanisha kuna zizi ingine kule ambao nao inafaa waitwe wakuje kwa zizi hili. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao na hao nao imenipasa kuwaleta. Kwa hivyo Kristo ndio anawaleta. Na sauti yangu ataisikia, kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja na mchungaji mmoja. Umeona? Kwa hivyo mataifa yatakapokuwa yametoka huko, yamesikia neno la Kristo, kunakuwa na kundi moja na wanakuwa wana wa Ibrahimu, the father of faith. Ibrahimu anapoitwa baba wa imani, namaanisha wote ambao Wanataka kuwa na imani kama ya Ibrahimu, lazima waitwe watoto wa imani wa Ibrahimu. Haijalishi atakuwa ametoka wapi, haijalishi atakuwa ametoka wapi. Angalia pia Galatians 3, Wagalatia 3 mstari wake ni wa 7. Wagalatia 3:7 inasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani. Angalia wenye imani, ukisema niko na imani, angalia. Leo kuna watu leo wanasema achana na imani yangu, achana na imani yangu. Wewe chunga. Hatufai kuwa na imani yetu, tunafaa tuwe na imani ya baba yetu Ibrahimu, na Ibrahimu alitoa imani kwa Yesu. Angalia, fahamuni basi ya kuwa walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye imani ya kweli lazima akubali kuitwa mwana wa Ibrahimu. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Ndio naposoma mstari wake wa 27, Biblia inasema hakuna Myahudi wala Myunani, mtu huru wala mtumwa, mtu mume wala mke, bali Kristo ni bali wote, bali nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Alafu inaendelea nasema 28, 29, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wazao wa Ibrahimu sawa sawa na ahadi, ama mmekuwa warithi wa Ibrahimu. Kwa hivyo tunarithi yale ambayo makabila 12 wana wa Ibrahimu walikataa kuendeleza. Sasa sisi tunarithi hayo, na tunaporithi hatuiti tena watu wa mataifa, tunaitwa wana wa Ibrahimu. Lazima tupatikane miongoni mwa makabila 12 za Ibrahimu ili turithi uzima wa milele na miongoni mwa 144. Hiyo ndio kweli, hiyo ndio kweli. Ndio naona, hebu angalia pia Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa 38, mstari wake wa 38, 34. Petro alifahamu hiyo, akasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mungu hana ubaguzi. Unapotenda haki anakukubali, anakuingizwa kwa familia ya wana wa Ibrahimu. Unakuwa among the sons of Abraham unapokuwa na imani ya Ibrahimu na ngojea ufalme wa mbinguni. Oh, katika kila taifa mimi nilikuwa nafikiria ni wana wa Israeli peke yake, kumbe katika kila taifa pia Mungu anaweza akawakubali. Sasa atawakubali haje? Na Yesu anasema atawakusanya, kisha kuwe na kundi moja. Anakusanya wakuje kwa imani ya Ibrahimu baba yao, anawakusanya. Maana Yesu alimpatia Ibrahimu imani, ama akapatia Waisraeli ili watangaze imani hiyo. Waisraeli wakikosa kuchukua, kuna watu watakuja kuendeleza. Angalia Petero wa pili wa kwanza, baada yao kukataa na kumsulubisha, nini kilitendeka? Angalia Petero wa kwanza 2 mstari wake 2 mstari wake ni wa 10. Nini kilitendeka baada ya Israeli ya damu kuachana na ukweli na Israeli ambayo ilitoka katika viuno vya Ibrahimu kuachana na kweli? Katika Agano Jipya, Israeli ya kiroho inapatikana na inaitanishwa kwa jina la Waisraeli kupitia nini? Angalia maandiko yanasema 2:10 waraka wa kwanza wa Petero, nyinyi mlikuwa kwanza si taifa. Si ati hawakuwa taifa, walikuwa taifa kivyao, lakini hawakuwa taifa mbele za Mungu. Inamaanisha hawakumjua Mungu. Kweli ya Mungu haikuwa katika hiyo mataifa. Nyinyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mlikuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Tumepataje rehema? Kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo Kristo anakuja kukusanya Waisraeli wa kiroho, Kristo, na anakusanya Wana ambao wanaitwa wana wa Ibrahimu ambao watakuja kurithi uzima wa milele, na Ibrahimu ndiye alizaa makabila 12. Kwa hivyo tutaitanishwa kwa jina la makabila 12. Fahamu hiyo, mmepata rehema. Inasema mlikuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Tuachie hapo. Sasa lazima tukubali kuzaliwa, ili tukizaliwa tuzaliwe katika among 12 tribe. Angalia, na Yesu anahakikisha hiyo, anaambia Nicodemus katika Yohana 3 mstari wake ni wa kwanza. Na ukitaka kujua ya kwamba agano la Mungu lilikuwa ni agano la kiroho kwa makabila 12, angalia vile Yesu anakuja anasema hapa. Maana Nicodemus alikuwa Myahudi, lakini lazima azaliwe kiroho, aunganike kwa uzao wa Ibrahimu na kwa imani na kurithi ahadi ya Ibrahimu. Licha ya kuwa yeye alikuwa ni mwana kabisa, damu ya Ibrahimu inatembea ndani ya mishipa yake, lakini katika imani ya Ibrahimu hakukuwa, alikuwa outside. Ndio maana Yesu anamwambia hivi, angalia. Basi palikuwa na mtu mmoja jina lake inasema basi palikuwa mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Kwa hivyo huyu Myahudi alikubali na akaelewa nguvu za Kristo na akaelewa kweli huyu ninapomwangalia hawabishani sawa na manabii ambao tumekuwa tukiwaona na historia yao kama kina Musa. Maana hao alikuwa Mafarisayo, wamesoma historia yao, wanaelewa nguvu ambazo huyu jamaa amekuwa nazo na zenye Musa alikuwa nazo zilitoka kwa Mungu. Kisha inaendelea hivi mstari wake wa 3. Yesu akasema, umefanya vyema kunitambua. Lakini Yesu anamwambia, akamjibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo alikuwa anamwambia Nikodemo, wewe umenijua, wewe ni Myahudi kweli kweli, mwana wa Ibrahimu, lakini haujakubali kuzaliwa mara ya pili, uzalike katika wana wa Ibrahimu wa imani. Haujakubali. Lakini hakuelewa Yesu anamaanisha kuzaliwa kupi. Ndio unaona naendelea nasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbe lazima pia tuzaliwe kiroho. Lazima pia tuzaliwe kupitia maji, baptize, ili tuweze kurithi ahadi za Ibrahimu ambazo Mungu alimwahidi, ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Biblia inaendelea kusema na Mungu na Yesu anamwambia Nikodemo, kuzaliwa ambako nakwambia hapa sio kuzaliwa kwa mwili. Angalia verse 6. Yesu anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hivyo Yesu alitaka Nikodemo azaliwe kiroho mara ya pili ili akuwe mwana halisi wa Ibrahimu, akuwe among the tribe of Israel, the sons of Abraham. Inasema ustajabu kwa kuwa nilikuambia hamuda budi kuzaliwa mara ya pili. Kamwambia usishangae, lazima ukubali kuzaliwa. Oh. Sasa kumbe kipindi cha mwisho wakati Israeli wa damu wanakataa kweli, kuna Waisraeli wa kiroho ambao wanaendeleza kazi, na hao Waisraeli ndio wanafanya kazi ya mwisho, kipindi cha mwisho, na ndio wanapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 7. Yohana anakoti makabila hayo, maana alielewa Ibrahimu ndiye alibarikiwa na watoto wake ndio inafaa warithi uzima wa milele, makabila 12. Sasa lazima tuwe among the son of Abraham, tupatikane kwenye uzao wake, watu wanaoitanishwa kwa jina lake ya hayo makabila 12, ili tuweze kupata uzima wa milele. Maana wakati Yohana anaandika tayari mlango wa rehema ulikuwa umefungwa kwa nchi ya Israeli, ulikuwa umefungwa.
Lakini anataja Israeli. Kwa hivyo hii ni Israeli ya kiroho kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa kwanza. Kumbe Yohana anaonyeshwa makabila 12 kipindi cha mwisho ambao wataurithi uzima wa milele. Na pia anaonyeshwa watu ambao wanafaa waingie lazima wawe na tabia za haya makabila 12, lazima wawe na tabia za makabila 12 ili waweze kuingia katika uzima wa milele. Sasa wale Wakristo ambao watakuwa wanyofu na waaminifu wataingia katika mlango wa Ruben, maana Ruben ndiye alikuwa mkamilifu tena ndiye alikuwa mwaminifu tena mnyofu. Kwa hivyo wewe ukiwa mkamilifu na mnyofu, jua ya kwamba wewe utaingia katika mlango wa Ruben. Wale ambao wanapenda amani, Wakristo ambao wanapenda amani na wanachochea amani, wataingia katika mlango wa Simeon, maana Simeon ndiye alikuwa mpenda amani na ndiye alikuwa anahubiri amani sana. Kwa hivyo wewe ukiwa unapenda amani katika mambo ya imani na kuchochea amani na kutafuta uso wa Mungu vizuri, mlango wako ni wa Simeon, my brother. Wapatanishi, wale ambao wanajua kupatanisha vizuri na pia walikuwa wahubiri wazuri, wataingia kwenye kabila la Lawi. Ndio naona Yesu anasema heri wapatanishi, maana wapatanishi, maana watamuona Bwana ama watairithi nchi. Wapatanishi wataingia kwa mlango wa Lawi, maana Lawi ndiye alifanya kazi ya kuhubiri na kazi ya kupatanisha. Hivyo wahubiri wote wazuri ambao watakuwa waaminifu katika kazi yao na wakuwe wanyofu wataingia katika mlango wa Lawi. Kisha wale viongozi ambao wamechaguliwa kusimamia Wakristo katika sehemu mbalimbali, wale viongozi wakafanya kazi yao vikamilifu, wakaongoza vizuri washirika wa Bwana, wakawaongoza kumtafuta Mungu wa kweli na kujua kweli. Hao viongozi kwenye makanisa sijui wapi, hao viongozi wanaongoza watu katika masuala ya imani vizuri, wao wataingia katika mlango wa Yuda. Wataingia katika Yuda, ndiye alikuwa kiongozi mzuri akiwaongoza wana wa Israeli vizuri, wakamtafuta Bwana. Kwa hivyo wataingia hapo kwa mlango wa Yuda. Ukiwa ni kiongozi unanisikiliza, huwezi ingia kwa mlango wa Ruben, huwezi ingia kwa mlango wa Manase. Yuda wataingia katika mlango wa Yuda, maana mlango wako ni wa kiongozi mwaminifu. Kiongozi wako ni Yuda. Yuda mwaminifu. Pia kuna kabila lingine linaitwa kabila la Gadi. Wale ambao wataingia, tunaona Gadi alikuwa mwaminifu na alipigana vita vizuri sana kutetea haki ya Mungu, kutetea neno la Mungu. Kwa hivyo washindi ambao watasimama vizuri kipindi chetu kuitetea kweli ya Mungu na kupigana na mnyama na kumshinda, mlango wao ni wa Gadi. Wataingia kwenye mlango wa Gadi. Ambao walikuwa na upendo mkuu, upendo ambao usiokuwa na kifani, watu ambao walikuwa wakarimu katika maisha yao, wataingia kwenye mlango wa Zebulon. Maana Zebulon ndiye alikuwa mkarimu katika miongoni mwa makabila 12. Kwa hivyo wewe kama ni mkarimu, mnyofu, mlango wako ni wa Zebulon. Tunapokuja katika kabila moja ambalo linajulikana kama Isakari. Isakari alijulikana kama ni watoto ambao walikuwa wanajua nyakati na majira, walijua prophetic period. Kwa hivyo wale watu ambao wataongoza watu kuelewa unabii, tumefikia wapi katika historia ya dunia, wale ambao wanafundisha unabii vizuri tena vikamilifu, kuwaongoza watu wasipotee, mlango wao utakuwa ni wa Isakari, kabila mojawapo ya wana wa Israeli. Wale ambao wana moyo wa kutoa vikamilifu, hawana kibaguzi wanapofikia katika wakati wa kutoa, wataingia katika mlango wa Ashera. Wataingia katika mlango wa Ashera. Wale ambao walitoa hukumu nzuri, wale ambao walisimamia kesi vizuri na kutatua mambo ya haki katika kanisa la Mungu vizuri, walisaidia watu wakaelewa haki, wakaelewa nuru, wakaelewa, hao wataingia katika mlango wa Manase. Manase ndiye alikuwa mpatanishi, kiongozi bora aliyetenda haki. Wataingia katika mlango wa Manase. Wale ambao wana maneno mazuri, maneno yenye kauli nzuri, Katika kuongea, wanapoongea wanatanguliza haki ya Mungu mbele. Hao watu wataingia katika mlango wa Naftali, mlango wao. Wenye kusamea na wenye kumtii Mungu vikamilifu, wasamehefu, anapokosewa anasamea haraka, wataingia katika mlango wa Yusufu. Maana Yusufu alikuwa na huruma nyingi na kusamea, alikuwa na moyo wa kusamea. Kwa hivyo wewe ukiwa na roho kama hiyo katika kanisa la Mungu na kuwa mwaminifu, utaingia katika mlango wa Yusufu. Kisha kabila la mwisho linajulikana kama kabila la Benjamini. Hao ni watu ambao wametoa mali zao, wametoa mioyo yao na kwa gharama zao, kwa nguvu kusimamia kweli na kuhakikisha ya kwamba neno la Mungu linaenda mbele. Hawa watu wataingia katika kabila la Benjamini au katika mlango wa Benjamini. Sasa hayo ni tabia ambazo Yohana alikuwa anakusudia kwenye kitabu cha Ufunuo 7 mstari wake wa kwanza, makabila 12. Sasa wewe utakuja kujua baadaye, oh, kumbe nimeingia katika huu mlango kwa sababu ya tabia zangu, na ni vizuri. Kwa hivyo lazima tutekeleze wajibu ambao Mungu ametupatia ili tupatikane miongoni mwa hizo makabila 12. Pia hawa 144 lazima pia wakubaliwe ama wakubali kuzaliwa. Lazima wakubali kuzaliwa, wakubali ubatizo, na wanapokubali wanazaliwa katika kabila 12, maana hakuna mwenye ataenda mbinguni asiporithi ahadi za baba yake Ibrahimu. Lazima akubali. Nafikiri tunaendelea vyema. Sasa pia ifahamike ya kwamba katika mji mtakatifu wa Yerusalemu, mji ambao tunaongojea, mji huo uko na milango 12 pekee, na hiyo milango pia imeandikwa majina 12 za wana wa Israeli peke yake, peke yake. Kwa hivyo mataifa wanapomwamini Yesu, kila mtu anarushwa kwenye kabila moja kulingana na tabia ambazo ako nazo. Akifiti ako na tabia za Ruben, anawekwa kwenye mlango wa Ruben. Akifiti ako kwenye tabia za Manase, anawekwa kwenye kabila ya Manase. Hiyo inafaa ifahamike hivyo, maana hayo ndio milango 12 ambayo inapatikana kwenye mji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hivyo tabia za Wakristo zitabainisha anaingia mlango gani, zitawabainisha tabia. Lazima tuwe na tabia za makabila 12 kisha tuweze kuingia kwenye milango 12. Kwa hivyo tutaambatanishwa na makabila 12 kutokana na tabia ambazo tuko nazo, ili tufanywe wana wa Israeli wa kiroho sawa sawa ama vikamilifu. Sasa Mungu awabariki sana. Nafikiri tutaweza kukomea hapo mwanzo ili tuweze kupumzika tunapoandaa third part ya hii presentation 144 and 12 tribe of Israel. Sasa usikose sehemu ya tatu, maana sehemu ya tatu tutadili na 144, who are they, ni akina nani na wametokea wapi? Maana tayari tumeelewa karakta zao na tumeelewa wale ambao wataenda mbinguni lazima wawe na tabia ya makabila 12, lazima wawe miongoni mwa 144,000. Sasa ndio tunaingia rasmi kwa fundisho la 144,000 ni akina nani. Third part of this presentation is coming soon, usikose. Tutakuwa na hilo somo vizuri tuweze kuelewa tukitumia Spirit of Prophecy na Bible. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na kwa nguvu na kwa bidii yote, ili tusije tukakosa uzima wa milele. Muwe na wakati mwema. Tupatane tena kwenye kipindi kijacho, na nawapenda sana.